Yatima, orphans na siri zao.
Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the pride of Africans.
Yatima, orphans na siri zao. Hii ni utafiti ambayo wengi fanya kwa msikiti nyingi ili tujue yatima ama wale wenye wamefuliwa na wazazi wao, watoto wameishi kivipi, ili tujue, tusaidiane kusaidia yatima. Thank you. Please enjoy and subscribe on our channel Prado TV by Al Hassan Prado. Thank you. Hakika ni mbaya zaidi kutesa mayatima ama yatima ama kumpimia chakula ama kumpimia nguo ama kukosa kumpeleka shule. Mwenyezi Mungu amelana watu kama hawa.
Mayatima ama orphans na siri zao. Siri zao ni nini? Yatima ni mtu mwenye amepoteza wazazi wake akabaki akaconfuse kimaisha, basi huyo ndio yatima ambaye inafaa tumtolee sadaka ya kanisani ama ya msikitini. Tupende yatima, tusaidie yatima ili tupate baraka za Mwenyezi Mungu. Mwenye anasumbua yatima, anadhulumu yatima, basi amelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala.
Mayatima ama orphans na siri zao. Najua nikiita mayatima ama yatima ama orphan, wengi wenye wamepitia hiyo jina wanaelewa. Na siri kubwa ambaye sisi kama Prado TV tumefanya, tumetry kutembea kila kote kote ulimwengu ili tuangalie wale mayatima wenye wanateseka kimaisha, ili tujue wanaishi vipi na wale marelatives wao wenye wazazi wao waliowacha nao, ama wale wenye walichukua mayatima kama anaenda kumsaidia, lakini kuna secret things ambaye ule mayatima mwenyewe ndio anajua. Tumefanya utafiti ili tujue, tufundishane, tuendelee kusaidia mayatima, tupende sana mayatima. Wale watume wa Mwenyezi Mungu wote, karibu wote walikuwa mayatima except Isa bin Mariam ndio alikuwa sio mayatima, lakini wengi hawajui siri ambayo imefichika, kama Nabii Yusuf, kama Nabii Nur alikuwa yatima, kama Nabii Suleiman, Solomon alikuwa mayatima kwa sababu alipoteza babake Daud, na pia Nabii Johana pia alikuwa mayatima kwa sababu alipoteza baba yake kabla hajazaliwa, na pia nabii wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa mayatima. So yatima sio mwisho wa maisha. Yatima ni jina tu, lakini pia wewe unabaki ukiwa foundation fulani ambaye Mwenyezi Mungu ataleta. So mayatima wameshapitia tabu zaidi, kwa sababu wengine wanachukua yatima, anaenda kumsaidia, lakini anamgeuza, anakuwa mke wake, mvulana anakuwa mfanyikazi wake, kama ni mtoto anasumbua mtoto, anakuwa ule mwenye anambebea watoto. Na hii ni kitu muhimu sana ambaye leo tumeamua tufundishane hapa Prado TV. Please enjoy and subscribe on our channel by Al Hassan Prado. Kwa wale wenye wanachukua yatima kati ya watu, anadanganya watu, anapeleka yatima nyumbani kwake, alafu anamgeuza yatima mfanyikazi wake, anampimia chakula, anakosa kumpeleka shule, ananyima yatima amani yake, basi anadhulumu yatima. Watu kama wale wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Mayatima wanapitia maisha magumu zaidi hapa ulimwengu. Ukitembea ndio utajua zile siri ambaye yatima anapitia.
Na ule mzazi mwenye alipoteza mke wake akabaki na watoto wake, basi ukapata mwanamke fulani ukamwoa ukaleta nyumbani, ukiwa town umewacha yatima wako na ule mama mpya, basi tafuta zaidi kukuwa rafiki wa wale watoto wako ili ujue siri vile wameishi na ule mama yao, kwa sababu kuna wamama wengine wakibaki na yatima wanasumbua zaidi. Baba yao wakifika wanajifanya sana wanapenda watoto, kumbe baba akiwa nje anasumbua yatima zaidi. Sasa wababa wenye wamechukua maisha ya watoto wao wenye mama yao walikufa, basi wewe baba ujue unafanya makosa. Kuwa rafiki ya watoto wako ili watoto wako wakuambie secret zote, waishi kwa amani. Na wale wenye wamepoteza mababa zao wakabaki na mama, basi mama akaleta mwanaume mwingine kwa hii nyumba akaanza kusumbua yatima hapa wenye walipoteza baba yao, wewe umelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Usisumbue yatima na ule mtu yoyote, hata wale watoto wenye wanasoma na yatima. Ukipiga yatima kwa sababu unajua mzazi wake hayuko, basi wewe mtoto hata ukisoma ujue ukimaliza shule utateseka ulimwengu, umelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelaana wale wenye wanasumbua yatima. Kwa hivyo wazazi ni muhimu, na ule mwenye ako na mzazi wake aheshimu mzazi wake, kwa sababu kuna wengine wamekosa wazazi wakapata maisha magumu zaidi wakisumbuana na watu. Basi watu wanasumbua yatima zaidi. Usikuwe mtu mwenye anasumbua yatima, anadhulumu yatima. Tusaidiane, tupendane, ile wale pale mayatima wakuwe na raha, wajue kumbe bado wako na watu hapa ulimwengu. Watume wengi waliteseka zaidi wakiwa wadogo kwa sababu walikosa wazazi wao. Watume wengi wa Mwenyezi Mungu walikuwa watu wakubwa, Mwenyezi Mungu akawapatia power ya kukuwa watume, lakini walikanyagwa sana na watu ili wasigrow kimaisha zao. Sasa walisaidia binadamu tu kwa sababu Mwenyezi Mungu alishawachagua. So tupende yatima, usisumbue yatima. Ile kitu ambayo uko nayo kidogo, basi kama ni sadaka, toea yatima. Sadaka wengi wanatoa ili mapasta na maimamu wa msikiti na makanisa wakuwe na raha, waishi kwa maisha mazuri. Hiyo sio sadaka. Basi sadaka nzuri ambaye Mwenyezi Mungu anapenda ni ile ya kusaidia yatima. Saidia wale mayatima wenye wamekosa wazazi wao ili waishi kwa amani, waishi kama wewe watoto wako, wapate raha pia kama watoto wa ulimwengu. Sisi wote ni watoto wa mtu mmoja, kwa sababu baba yetu ni Adam na mama yetu ni Hawa. Tupendane, tupendane, tupendane. By Al Hassan Prado. Please enjoy and subscribe on our channel Prado TV. Thank you.
Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the pride of Africans.